Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mtoto wake bwana, pamoja na watoto wake Esma pamoja na Diamond Platnumz.
Yep. Yep. Mm.
Esma pamoja na Diamond Platnumz. Cheki Esma alivyokuwa mwembamba.
Pesa hiyo. Enzi hizo. Matibiti hayo yanaitwa. Kitambo sana.
Hapa Diamond tayari hela alikuwa nayo eti alikuwa ameanza kuwa na hela.
Ndo alikuwa ameshaanza anza tu maisha kidogo, ameshaanza kupendeza, ameanza kunawili nini, kamwili kapo anakuja. Pendana sana hawa watu hawa.
Pendana sana. Na tumetoka kuongea hapa kwamba hawa watoto inawezekana wakawa kwa namna moja au nyingine wameongeza idadi ya maadui kwa Mama Dangote.
Yeah. Kwa sababu watoto wao wenyewe wako vizuri.
Esma na duka inajulikana Tanzania nzima.
Duka si nini, anauzaga vitenge. Nasikia anaagizaga si mzigo si Taiwan tea. Nchi inataja nchi ambayo haipo. Kwa hiyo unakuta wakina Mama Dangote wanakuwa na watu wanakuwa wanachukia. Yaani mama yao hana shida, ana watoto hawa.
Wawili.
Watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza wa kike ana duka kubwa. Mtoto wake wa pili ndo msanii mkubwa Tanzania Diamond. So wewe ndo huyo mama yake, huyo ndo huyo mama yule pale. Yani analinga hapo kwenye hiyo pochi hiyo. Hakosi milioni 200 600. Washoga hapo sema, kwa hiyo tunafanyeje? Kwa hiyo unajikuta mama anapata maadui wengi, wanafiki, wanakuja, niambie Mama Dangote, Mama Simba.
Ndio maana Mama Dangote amesema sitaki marafiki wa kike, tuoneane kwa mbali tu. Sio kwamba siwapendi, lakini nawapenda, ila tujuane tu kwa mbali. Vipi shoga? Ah, safi, haya haya haya.
Ipite hiyo.
Basi.
Lakini ushikaji shikaji, kujuana juana sana ndo kuharibiana CV. Hivyo yani kila mtu acheze mechi zake kabisa.
Hiyo ni kweli. Nilikuwa nataka kuuliza ile swali. Hivi Esma anavyotangazwaga kwenye Wasafi Media na hasa yule mtangazaji wa Refresh, wana kitambaa hapa nimetoka kwa Esma.
Okay.
Analipa gera?
Hamna. Ile tu ni sidhani kama atakuwa analipa hela.
Ya kaka eti.
Zile ya kaka ile. Yaani kaka nilipishe kabisa. Unataka tena kutengeneza wadui na ndugu zako kwenye kitu chako ambacho unamiliki wewe sawa, lakini ndugu yako anaweza akatumia kile kitu kutangaza biashara yake, halafu kamtoza hela. Basi hapo unaenda kutengeneza wadui mkubwa sana. Kwanza anaweza kaja kukusalimia kwa sababu yani mali ya kuku nitangazia tu katangazo. Eti hivi vitenge vimetoka kwa Esma, kusema tu hivyo anashindwa, ananiomba pesa, situmsalimia kuanzia leo. Mama, naomba usinishauri chochote kuhusiana na hii. Lakini hapa sasa hivi Diamond tunamwambia tukishikaji tangazeni.
Mama Dangote akaja akasema pilau la TBT. Afa kuweka emoji za watoto wake na kuweka emoji ya upendo. Sasa kwamba mwambie mwanao anatubania, nilikuwa nimejipangia kabisa, lazima nije nimuoe Zuchu.
Lakini kijana wake anawabania vijana wenzake.
Anatubania.
Watu wameshaweka nia na dhamira kwamba mimi lazima niishi na huyu binti, lakini yeye anakuja na vitu vyake ambavyo sio poa.
Umeingia sasa kwamba sasa Esma haya matiti makubwa kayapata wapi jamani? Kwa sababu zamani alikuwa nato.
Labda kwa hajamzaa, labda kwa hajamzaa yule mdogo.
Huyu hapa akaja akasema mambo yake sasa.
Alikuwa hajamzaa yule binti. Unajua yule kuna wana gap kubwa sana yule binti yake wa kwanza. Unajua yule wa kwanza kutaka mzaa kwenye ujana wake, bado mdogo. Halafu akatulia sasa. Amedumu hivyo hivyo, hana mtoto, amekuja kumpata Peti, anani kuzaa na Peti, kisiku nyingi zimeenda, kwa akajikuta kidogo mtoto anakuwa kipindi cha nyuma akawa na matiti madogo, lakini sasa hivi baada ya kumzaa mtoto wa pili akaongezeka zaidi.
Sasa kwamba da, umenikumbusha mbali sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hakikisha mdada wa kazi aliye naye. Okay, tangazo. Kwa sababu kwamba hili ni Wema alipika au kipindi kile Msepenga alikuwa na sifa za mapishi.
Anasifiwa kupika.
Inawezekana hapa kwa jinsi alivyo Diamond alikuwa na Wema.
Yeah, alikuwa bado na Wema. Zari asingegusa nafasi hapo. Zari juzi hapo 2015. Juzi hapo watu tushaona kuoa. Hapo ilikuwa ni Wema. Unaona tu hapo swaga zake tu za Wema.
Sasa kwamba pilau la Wema Sepetu.
Okay.
Sasa kwamba nakubali. Kwa sababu kwamba anasema Esma hapo ni kama taia aliyechangamka tu.
Okay.
Binti yake wa kwanza.
Sasa kwamba hii pilau alipika Wema Sepetu na uhakika. Kwa sababu kwamba nilijua nimekumbuka peke yangu tu.
Watu wanaishi na matukio ya watu.
Acha. Kwa sababu kwamba tena mpishi ni Wema Sepetu.
Wema Sepetu alikuwa na mchango sana.
Hey.
Wema Sepetu alikuwa anakubalika sana katika familia hii. Miaka yote.
Hadi leo.
Miaka nenda rudi hasahauliki. Yaani kwenye ile familia atabaki.
Miaka nenda rudi azeeki.
Ya, wala hawatakuja kumsahau kwa sababu inaonekana kwa ni kwa nini lakini?
Dada ambaye yuko busy sana.
Kwa nini lakini wasingekuwa wote tu inamuelewa mpaka sasa hivi.
Yaani familia nzima inamkubali.
Wema Sepetu na binti wa Isaac Abraham. Hongera sana ise.
Kwa nini asirudi?
Ni siri ya ndani hiyo. Sisi sio waongeaji sana ndugu yangu, tuachie wenyewe wahusika wakuu. Ndio wanatoa tamko zito la kueleweka. One day yes.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba TBT ya kibabe sana mama yetu. Mwingine sasa kwamba mwingine anasemaje huyo? La, maisha haya bwana, wacha nisikate tamaa. Wacha nisikate tamaa. Akiwacheki walivyotokea.
Na unaambiwa katika maisha neno kukata tamaa lisiwepo katika kichwa chako. Usikate yaani usikate, nakata tamaa mimi natamani hata kuacha. Yaani hiyo issue inatakiwa uwe nayo kichwani. Pambana tu yani mpaka utakapofikia, mpaka tone la mwisho. Jasho linatoka ile ya mwisho tap, unakata roho unasema yes, amejaribu. Amepambana sana kadri ya uwezo wake, amejaribu sana, ameplay part yake katika dunia hii. Unakuwa unajulikana hata. Sasa unakata moto hata umefanya kitu, hujafanya chochote hapa duniani. Pambana sana mzee.
Sasa kwamba huyu ni Esma. Siamini aisee. Sasa kwamba da jamaa alikuwa anafanana sana na Mzee Abdul. Kwa sababu kwamba watoto wa Mama D wakipiga pilau la sikukuu. Mwingine sasa kwamba kipindi ndo ameanza kushika shika pesa, si ndivyo? Sasa kwamba mbona pilau lenyewe kama viungo havikuwa sawa au pilau jeupe nini? Mwingine hapendi viungo vingi.
Ya, kidogo yani nini? Unapita kidogo kwa mbali. Usichochee mpaka unakuwa mweusi kama mkaa. Wali gani, pilau gani hiyo?
Kwa sababu kwamba we la sasa hivi je? Huyu mwingine anasema kwamba tunawapenda sana nyie watu. Huyu mwingine anasema kwamba umemkumbuka Wema Sepetu eh?
Mama Dangote. Sawa.
Sasa kwamba pilau alipika nani? Wema Sepetu kama sikosei. Kwa sababu kwamba hapa aliimba Salma na Linex Sunday Mjeda ama nini? Eti hii picha kama ile Salma bado nakupenda, Salma mama moyo wangu, Salma bado nakupenda.
Hiyo amechoka ile. Sio hiyo, hamna.